Iko Nini Episode 177, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yep.
Na leo tuko na mzee mwenyewe Kinyash. Kinyash ni aje je?
Yes, poa sana. Mzee, nimesikia umeniita mzee mwenyewe.
Yeah, jo. Yeah, unajua ni jina la heshima. Unajua ukiita kwangu unajua ni kijana fulani.
Manze.
So nikikuita mzee mwenyewe ni maanisha ni heshima jo.
Mi hiyo ni heshima.
Kwa nimetambua kazi yako sana.
Aya, nashukuru, nashukuru.
We ni comedian mkali, script writer mkali. Kwa ni kama script zako ama?
Mingi mingi ni mimi.
Yeah, lakini buda jo lala. Cause unaonaga wase wakibonga juu ya iko nini wakituliza nyu lala, nashindwa watu wako serious. Cause podcast ni tukisha research juu yako ndio nalala. Lakini hii yako jo script, lazima mtu andike script, ufikirie characters, uanze kufikiria juu ya locations, mwanze. So inakupelekaje?
Ni kujipanga. Mi husema I think kila kitu kwa hii life ni kukaa chini ujipange.
Yeah.
Cause unajua everything yenye unafanya kwa life usipo I think kuwa na planning hakuna venye itawaka. So scripting, umeniuliza scripting na kucome up na ideas nini whatever. So nakuanga na team team yenye si uketi chini.
Oh, okay.
Tunafanya kitu inaitwa brainstorming.
Yeah.
Tuki brainstorm, of course tunakuanga na madays, kuna madays si uketi chini tunafanya brainstorming. So after brainstorming nini whatever, tukicome up na ideas, of course tuna come up na locations, tuna come up na cast wenye tunataka kutumia. After hiyo sasa ndio sasa tunaamua twende tushoot day fulani.
Okay, iko tayari. Cause imenikumbusha kuna siku moja nilikuwa na kamkumit jemo hizo masai za ofisi yenyu, masai za Thika Road.
Yes.
Buda kulikuwa kuna drizzle.
Yes.
Na kucheki jo uko hapo nje bado una shoot.
Inaitwa mwanaume lazima atafute pesa.
Yeah.
Mwanaume ni handsome.
Yeah. Oh.
Manze. Handsome. Handsome.
Something in hand.
Enyewe.
Manze. Lazima kuwe na kitu kwa mkono.
And you have to hand some money to someone.
Yeah.
Bana.
Yeah.
Yeah, okay. Oh, cause hiyo siku nakunga nikikucheki hata nini, hata singe kuinterrupt. Unajua kwa set huwezi anza kusalimia msee.
Mm.
Manze.
But ilichekigi nikaona like kuna a certain level ya work ethic ile waga lazima msee admire.
Manze, lazima.
Yeah.
Lazima.
So nini hii story acting ulianza lini?
Acting. Umenirudisha mbali.
Yeah.
Acting nilianza, ilikuwa which year? Ilikuwa 2011. 2011, yes. 2011.
2011 ndio ulikuwa unaanza, una turn 21 that year. So ulikuwa bado 20.
I think nilikuwa sasa hapo kwa hesabu, unajua si hesabu sikuange fiti.
Yeah.
Sasa hapo utanichanganya. Lakini najua calculation yangu nilianza 2011 kwa act. Tulianza na show fulani inaitwa Pasua.
Hiyo ni prank show.
Prank show.
Yeah.
Tulikuwa the first guys kuanza prank show hapa Kenya.
Yeah.
Tukiwa na kina anaitangwa aje? Jina kwa nini napotea? Hiyo time nilikuwa naita Rib Crackers.
Yeah, oh, akina Big Fish.
Yes.
Oh, yeah.
Tulikuwa crew moja.
Yeah, ulikuwa crew moja nao. Oh, siku unajua.
Lakini sikuwa Rib Crackers.
Yeah. So ulikuwa na do job gani wewe?
Hizo tu kuprank wase.
Yeah.
Mimi nilikuwa tu actor tu.
Oh, ulikuwa tu actor.
So ilikuwa Rib Crackers na sisi tulikuwa majamaa kadhaa.
Hiyo amkuwa itandikwa cause muonaga hiyo kazi yenyu jo siku ubaya lakini annoying. Unaweza kuwa tu just you're already having a bad day.
Yeah.
Alafu jo upatane na rib crackers jo. Ama upatane na prankster.
Yes.
Inakuwa siku yako ni mbaya jo.
Acha unajua kwanza hizo time tukianza I think ilikuwa mbaya sana sababu watu wajui ni nini mnadu.
Yeah.
Watu wengi wanafikiria nyinyi ni wezi. Ama wanafikiria nyinyi ama mnataka kuwaibia.
Yeah.
Alafu sasa kuna Wakenya wale wanajua my rights. Kuna wale I know my rights.
Yeah.
Hauwezi nionyesha kwa TV.
Mm.
Oh, okay.
Mm.
Yeah.
Hauwezi ni prank kama hujaniambia, hauwezi ni shoot kama hujaniambia. So of course tulipata watu wengi sana. Of course pia vita tulipigwa.
Mm.
Sisi kuna polisi ashaitutolea gun.
Yeah.
Ilibaki hivi alikok.
Yeah, 'cause nakumbuka nani anaitwa?
Mm.
Nani alitupatia geo story? Sasa sijui kama ni hiyo ile ya Big Fish. Alitupatia kuna story msee alikuwa ilikuwa hiyo siku the same day.
Hiyo ni tofauti.
Yeah.
Sio hiyo, sio hiyo.
Yako ilikuwa wapi?
Buru.
Buru. Oh.
Buruburu.
Mko mnadu prank gani?
Bado ni prank. Prank yenye tulikuwa tuna nini karau. Jamaa amevaa kama polisi. Venye amevaa kama polisi, so mnatuma majamaa. Wanaenda wana?
Wanampiga lock.
Yes.
Yeah.
Alafu watu wanamnyang'anya gun.
Yeah.
Kumbe kuna polisi real anatembea area. Nini mnafanya vijana? Kata.
Na hapo nini? Kwani mlikuwa mna riskaje? Mko mnaenda mwambie Makarao like, ni aje tunakuja hii area kuchapa prank. Hiyo job yenyu mu feel ni kama you have to coordinate with the police. Kasi hivyo si uta
Pranks hatukuwa, hakuna siku tulishaambia polisi, eh.
yeah.
Hata nakumbuka bado tao hapa CBD, eh. Kuna time natembeza nini ya mtoi aka kitu kusukuma kastrola.
Yeah, skastrola.
So ndani kana radio, so tuna assume ni mtoi analia.
Yeah.
So polisi waka assume ama jamaa, I think walianza kutufuata from mbali, from huku juu Hazina Towers, eh.
Yeah. Yeah.
So wanashindwa majamani nini, so walianzana na sisi mapema. So ikafika mahali manze wakatufikia boss, fanyeni hivi, kama ni kujoke mna joke, endeni nyumbani kwanza. Endeni mpumzike.
Yeah.
Cause walikuwa wameambiwa I think na wasee kadhaa kuna kitu ama jamaa wafanye poa.
Oh. Hiyo but ni riski jo.
Ni risk.
Ni risk.
Lakini kila kitu, but life is risk. Kila kitu ni risking manze.
Yeah, but life ni riski, lakini mi kuna risk zingine nimekubali. Hii hata ya kutandikwa risasi, kuzikipata kara wana have a bad day,
Yes.
Manze.
hata kuuliza maswali.
Sisi hata tulipata kasi mingi sana. Kama ukifanya nini ya kipofu, unapata manze mama anakukasi bana, anakuambia wewe ni kipofu unacheza na yeye.
Yeah.
Macho yako itafungika, utajua ujui.
Yeah.
So lakini tulikuwa tuna understand tu ni kazi, tulikuwa tunatafuta pesa.
Yeah. So uko pikas?
Kasi kwa nini ni kasi? Nini nimekukosea na nini?
Kuna mtu tulibonga naye juu ya curses majuzi. Ulikuwa unakumbuka? Mtu alikuwa anabonga naye juu ya curses. Kuna watu believe in curse. Like mtu akikucuss hata iko kasi
Si Kasipul.
Mi believe kasi.
kule. Yeah.
Unaona brother, unaona mzazi wangu madhe na maybe my brothers wake, I think ni possible.
Yeah.
Si, of course mambo ya kasi sijui. Unajua tumegrow Nairobi.
Yeah.
Sasa hizi vitu za cursing sijui whatever nini hizo tunasikia na wazazi
Mm.
Yeah.
ama tunasikia na watu maybe wameishi huko mtaani sana.
Yeah. Oh, okay. Because kuna moja ile akina Ian alikuwa ananiambia Ian na Rapture, kuna ya kitovu, unaijua?
Ile ya ku nini?
Kudhoa.
Kukuna kitovu.
Kukuna kitovu.
Yeah.
Mm.
Najua pia ingine ipo hapo sijui ya mashosho kuonyesha na huko nyuma.
Ngodha. Ni ngodha marasa?
Rasa.
Yeah. Nye shosho. Yeah.
Akikuonyesha kwisha.
Yeah.
Your grandma's ass.
Manze.
So by mistake pata grandmother na anatwakia Grand Buddha inaweza kuwa ni curse.
Ngori, ngori, ngori. Noma.
Yeah. Oh. So hiyo anafaa kuduaje? Anabend alafu anainua skirt alafu.
Ati ana bendingi alafu anainua skirt.
Yeah, yes, lakini si utaona more than us. Utaona a lot of stuff.
Sasa nikusikia ni vitu za kusikia, tujue kama zinafanyikanga.
Mm.
Yeah. Yeah, utaona kule ulitoka jo huko.
Mm.
Inalingana.
Your whole lineage.
Your whole lineage.
Manze.
Hiyo lakini kitu mtu hawezi taka kuona hiyo. Ni nini sana.
Bana. Shosho hapana.
So hiyo nini kuprank wase ilikuwa ni kitu ulikuwa unapenda kudo ukiwa like young, ama ulikamaje kwanza kuprank watu?
Unacheki after form 4, eh?
Yeah.
After form 4 tulikam, tulikuwa tunaishi place inaitwa Koma.
Yeah.
After nimemaliza form 4, so nikaenda kuhostiwa Koma na mabeshte tu.
Yeah.
Kwa tunaishi nyumba moja, majamaa wengi. Tulikuwa sijui majamaa 9.
Yeah. Hiyo ni rooms ngapi?
So niko, si, ni hizi ma main house, eh.
Yeah.
So kuna family ilikuwa inaishi hapo.
Yeah.
Lakini of course hakukuwa na wazazi, ni majamaa tu.
Yeah. Oh, okay.
So nikahostiwa sasa na hiyo family sasa.
Yeah.
So tukiwa majamaa kadhaa. So I think ni life. Unachecking ile time mmetulia tu chini, mna watch TV, hakuna kitu mnadu, mmetoka kumaliza form 4, hamuna kazi mnafanya.
Yeah. Yeah.
So venye tumetulia ndio jamaa mmoja akasema sasa kuna jamaa anaitwa Max.
Yeah.
Max ndio alikuwa producer wa Naswa.
Yeah.
Hii Naswa ilikuwa Citizen.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeye bado ndio alikuwa ni producer wa Pasua. So kama tumetulia, jamaa akatuambia by the way, si tujaribu hii kitu. Kwani itatucost nini? Ni kwenda kujaribu tuone kama itawaka.
Oh, okay.
Na hivyo ndio Pasua ilianza.
Oh, okay.
Tukaanza sasa kuingia tao, lakini sasa hizo wakati nakumbuka tulikuwa tunachapa prank moja from asubuhi, kwa sababu nakumbuka tulikuwa tunaingia tao mapema sana. By 6 tulikuwa tumefika tao.
Yeah.
By 6 tunaingia tao, tunashinda tukizunguka, tunachapa prank moja full day. Mpaka jioni.
Oh, so mnaishinda mkirepeat ama ni mna prank mtu mmoja pekee?
Ni hapana, si sasa tuna prank huyu mtu mmoja, tunatoka hapo, maybe jawak.
Yeah.
Tunaenda tena tunatafuta mwingine, tuna prank, maybe work ama haita work maybe.
Na hii time yote hamko kwa TV.
Hapana, tuko kwa TV.
Hii mna shoot pilot.
Hii tuna shoot pilot, tuna shoot tutafute pesa.
Jo, hii ni riski jo.
Pesa ya kwanza yenye nilionja ya msanii ama ya acting, Nililipwa na ama nilionja ya DJ, alikuwa anaitwa DJ nani?
Yeah.
Ni DJ Kev, I think DJ Kev.
Yeah.
Huyu mwenye alikuwa na manage Churchill.
Yeah.
Ni DJ Kev, eh?
Hapo sijui.
I think ni DJ Kev, eh. Huyu jamaa wa Groove Awards. Si DJ Kev?
Yeah. Si DJ Mo?
Anaitangwa DJ Kev. Kama sijakosea, Kev ama Kelv, kati ya hizo mbili.
Yeah. Oh.
Hapo ndio tulikula pesa yake ya kwanza. Hapo ndio nilikula pesa ya usanii ya kwanza. Cause kitu alifanya, alichukuanga pranks, eh? Akazipatiana kwa Tuskys.
Yeah.
Supermarket zote za Tuskys, eh?
Oh.
So tulikuwa tuna air Quickmart zote, si Quickmart, Tuskys zote za Kenya.
Oh, okay. Yeah. Oh.
So tulikuwa tuna test waters.
Yeah.
Tuone Wakenya watakubali pranks ama watakubali. Lakini sasa mtu sasa alitufungulia hiyo barabara ni Kev.
Oh, so mlikuwaga, so mtu akiwa Tuskys kwa hizo screens mnaonekana?
Hizo mascreen, eh. Hizo mascreen, yes.
'Cause I think nishaonaga kitu kama hiyo. Oh, sikufikiria juu ya nini.
Hizo mascreen hizo.
Oh, okay, 'cause nacheki, ni DJ Kev.
So hapo ndio kabarabara kalianzia. Kakuanza kuonekana. So tukaanza kuonekana, mataskis nini whatever, tukapata encouragement zaidi. Alafu of course pia kuonja pesa ya usanii.
Yeah.
After tumeonja kumbe pesa ni tamu. So ndio sasa tukapata market ya TV.
Oh. 'Cause vile umesema juu ya DJ Kev saizi ndio nimejua. 'Cause si ni msee wa nini? Ni msee wa Energy Radio.
Yes, ni huyo.
Huyu msee amekuwa hustler sana jo. Uboy anajua kuhustle. So unasema yeah, ni msee wa Energy Radio.
Ni yeye. Ni yeye.
Yeah, hiyo ndio like the owner.
Yes, huyo ndio mwenyewe.
Yeah. Oh, yeye ndiye alifanyaga, yenyewe then alikuwa futuristic. 'Cause I think hiyo nishaonaga, I don't know kama nishaiona kwa movies ama nini, but nishaonaga hiyo story ya ma super kucheza hizo ma short videos. So watu wanaziwatch wakishop, eh?
Watu wakishop zinaplay kwa ma TV.
Yeah. Na prank yenyu hiyo ya kwanza kabisa ilikuwa gani?
Prank ya kwanza, I think nikikumbuka yenye sijui kama ni ya kwanza, but nikikumbuka prank ya kwanza kwanza yenye nilifanya ilikuwa natembea taona ugali.
Yeah. Yeah.
Naenda nikiguzisha kioo. Unacheki hizi kuku zinafanyanga nini?
Oh.
Zizunguka.
Yeah.
Hizo makuku. So unaguzisha kioo
Una
Alafu nakula.
ukikula.
dish.
Sasa hiyo umebeba ugali kubwa.
Yeah.
So nakumbuka saa hiyo time watu wanajua saa ni hidden camera, so watu wanafikia si ni mwenda wazimu.
Yeah.
Nakumbuka mpaka madhi jioni akinipigia simu. Cause best yake alinicheki.
Yeah.
Hey, akamwambia, hey, mtoto wako, alafu sasa unajua ni Mkikuyu.
Oh shit.
Hey, kimwanagi ya ku.
Yeah.
Mm.
We, kijana wako ameruka kichwa.
You've gone cuckoo.
Yeah.
Nimemuona town akikula ugali na kuku zinazunguka.
Yeah. Yeah, lakini pia nyi mna guts jo. Nyi mna guts. Yaani niteme tu na kisembe. Alafu mwogopi hiyo wendo?
Sembe. By the way, funny thing, tulikuwa tunaguzisha hata mi huangalia nashindwa guy.
Ama mko mnaguzisha?
Yaani hii kweli pesa tunaweza tafuta. Tulikuwa tunaguzisha na ni chafu. Lakini funny thing hatukuwa tunagonjeka.
I think tunakuwaga na ile vile tuli grow up na germs are not aware
Your
Yes,
ilitusaidia.
hard-earned immunity.
yeah.
Yeah, jo.
So hatukuwa tunagonjeka, tulikuwa tuna flow tu venye na flow.
Yeah. Oh, okay. So by the time mnapatana na Kev, mlikuwa msha do pranks for how long?
Tulikuwa tumedo for how long? I think ni 3 months. I think 3 months. Not so sure, but I think 3 months.
Yeah.
Cause tulikuwa tumefanya pranks kadhaa.
Yeah.
By the time ndio apate pranks za kuuza Tuskys, tulikuwa tumepata pranks kadhaa, yes.
Yeah, hizo ni mingi. Yeah. Na nini, ye mwenye alisikiaje juu yenyu?
Ye, hakuna mtu by the way alitu encourage kama Kev.
Yeah.
Cause unajua ilikuwa idea mpya kabisa, cause ma TV zilikuwa zinakataa.
Yeah, ma TV za Kenya zinakuwaga.
Zinasema, hii kitu haiwezi work, hapana, hii kitu si yetu, hii kitu haiwezi work hapa Kenya.
Yeah. Yeah.
So but for him alitu encourage sana.
Yeah.
Cause for him, cause aliona idea yenye aliona idea yenye tulikuwa nayo.
Yeah, mlikuwa nayo. Yeah, hiyo ilikuwa futuristic sana.
Yes.
Oh.
Akasema manzi hawa majamaa acha niwashikilie kiasi.
Oh, okay. Na hii check ya kwanza ilikuwa dongapi?
Hii check ya kwanza ilikuwa pesa ngapi? Naweza kumbuka.
Yeah, ama hiyo M-Pesa ya kwanza.
Of course haikuwa, of course nakumbuka haikuwa pesa mingi. Sikumbuki check ilikuwa how much, but haikuwa domobe, cause of course ilikuwa tulionja onja, unajua tulikuwa watu kadhaa.
Yeah. Yeah.
Tulionjeshwa onjeshwa kila mtu kitu kiasi kiasi.
Kwa hiyo time ndio ukajua this is it.
Kumbe hii kitu manzi inaweza leta pesa.
Yeah. So after hapo mkaenda wapi? Ndio Pasua ikaanza ama Naswa? Ni gani sasa ilianza kwanza?
Sasa kitu ili happen, nasemanga inafikanga point maproducer, sijui maproducer shida yao inakuanga nini.
Yeah. Yeah.
Sasa producer of course, tulikuwa na maproducers wawili, Pasua.
Yeah.
Of course ikafika mahali wakakosa kusikizana.
Kosana. Yeah.
Sasa producer mmoja akaenda Citizen TV na huyo mwingine akabaki KBC.
Yeah. Oh, okay.
So mlianza kana KBC?
Tulianza na K24.
Yeah.
After tumetoka K24 tukaenda KBC.
Yeah.
After KBC tukaenda KTN.
Yeah.
After KTN tukaenda Maisha Magic.
Oh. So mlianza K24 ilikuwa inaitwa?
K24 ilikuwa inaitwa aje? I think bado ilikuwa inaitwa K24. Ama ilikuwa na jina ingine?
K24 nauliza show.
Oh, show bado ilikuwa inaitwa Pasua.
Oh, ilikuwa inaitwa Pasua.
Yes.
Oh. Na K24 hiyo time sasa at least mshaanza kukula, mshaanza kulamba kitu ama bado ni producer tu ana enjoy?
Bado tunalamba, tunalamba, tunalamba.
Yeah.
Tulikuwa tunalamba.
Yeah. So vile so Pasua ilikuja before Naswa.
Pasua ndio ilianza before Naswa.
Oh. Kuzoga.
Pasua ime-air sana KBC before Naswa ikam. Cause ndio nakwambia same producer mwenye alikuwa Pasua ndio alienda akaanzisha Naswa.
Yeah. Oh, okay. So ilianza K24 ikienda KBC.
Yes, ilianza K24, ilianza Tuskys. Katoka Tuskys, ikaenda K24, ikatoka K24, ikaenda KBC.
Yeah, Tuskys. Yeah. Yeah. Yeah, 'cause K24 kiasi walikuwa futuristic.
Sana, sana, sana.
'Cause coming to think of it, mimi na Rapture tuko na show inaitwa Raya.
Yes. Oh.
Ilianzaga YouTube, katoka YouTube ikaenda K24.
Uh-huh. Okay.
K24 ilikuwaga futuristic sana, or at least someone there at that time was very futuristic, but they didn't know. 'Cause ungeniambia ati pranks zilianza na K24 ningekataa.
Huko ndio zilianza.
Yeah.
Tulianza huko.
Yeah. So nyi mlikuwa hizo siku zile siku za The Bench.
Yes, The Bench. Time yenye Jeff
Yeah. Kumbuka?
Yeah, Jeff.
Koinange alikuwa na The Bench huko.
Yeah.
Capital Talk.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa every day, eh?
Haikuwa every day.
The Bench ilikuwa every day.
Ilikuwanga oh, The Bench.
Yeah.
I think The Bench ilikuwa every day, I think.
Haiku
Ma ilikuwa 4 days a week. Ilikuwa ka mob.
ah.
Yeah, mkumbuki kitu kaa hiyo?
The Bench. Kumbuki.
Kabla kama apate hizi vitu zingine, I think The Bench used to be daily. 'Cause kulikuwa na watu kibao.
Oh. Hiyo sikumbuki.
What's the most like memorable? The most memorable The Bench kwako ni gani? 'Cause nakumbuka kuna moja ilikuwa imenibamba.
Hey, ni show ya kitambo lakini.
Yeah. The Bench Koinange now showing The Bench. Ilikuwaga daily ama mimi nakumbuka nini?
Ilikuwa nani?
Kuna chekia nini, was it daily? The Bench is back on.
Sidhani kama ilikuwa daily.
Mimi nafikiria ilikuwa hivi.
Si ndio Jeff alikuwa amerudi Kenya ama?
Kulikuwa ya Miguna Miguna.
Yeah. I think ilikuwa daily.
Miguna alipenda Miguna from kitambo.
Or at least ilikuwa 4 days a week.
Oh.
I remember kitu kama hiyo. But okay, wacha tu, I think tutabaki tumeninio baadaye. Hatunaga kamtu ka research. Kuna mtu wa research hapa anachapa research, yeah, anachapa research chap chap, because I think hiyo ndio ilikuwa like the first talk show.
Asonga tukienda.
I think ile ilivuta Wakenya sana kwa talk shows.
Na ilishika mbaya, ilikuwa inashika mbaya.
Yeah, ilikuwa imeshika. Because I think pia around the same time ndio nini ka happen, naitwa nini ile Finger of God. Hizo vitu zote zikihappen, The Bench ilikuwa. Yeah, The Bench ilikuwa kali sana.
Oh.
Oh, juu hiyo interview yake na Runga was something.
Finger of God ni ya
Yeah, ilikuwa something.
Yeah.
Yeah. So wacha to go back to hapa. So Pasua imebaki K24. So KBC mlienda paje? Because KBC vile naijua, KBC wanachukua show imetoka channel ingine. Because mjua tu KBC wanaanzishaga tu vitu zao.
Unajua hiyo show ilikuwa moto sana.
Yeah. Yeah.
Pasua that time I think ilikuwa imeshika kushika.
Yeah.
Cause nakumbuka hata tao kutembea ilikuwanga shida. So walibai tu.
Oh, okay. KBC mkaka for how long?
KBC sasa ndio tulikaa, Pasua ilikaa sana sana. Cause tulichapa seasons ngapi? Kama si 10 seasons. Tulichapa seasons mob sana za Pasua.
Yeah.
Sana.
Na hakuwa na nini? Walikuwa na walipa vizuri because KBC.
Walikuwa wanatulipa cause KBC mi husema of course KBC kuna jina mbaya ati ya kutulipa.
Yeah. Yeah.
Watu unasikianga huku nje wakisema oh KBC lipi, KBC fanya nini, but I think mi life yangu KBC ndio imeniguruisha.
Yeah. Oh, okay.
Cause maisha yangu mingi programs mob zenye nimedu ni za KBC.
Yeah. Oh, okay.
Na nilianza hiyo Pasua ilikuwa inatulipa. Of course hiyo time tulikuwa mavijana, hatukuwa tunaona meaning ya pesa ama hatukuwa tunajua how to use money.
Yeah.
So ulikuwa tu unafagia iishe, unajua mwezi ikiisha ingine itakuja.
Yeah. Inaitwanga money management.
Yes.
So hii time yote bado unaishi kwa ile hao ya mtu 9 ama?
Bado tunaishi hapo.
Yeah.
Yes, but sasa Pasua venye ilifika katikati, sasa ndio sasa I think tukiwa na boy fulani tukachomoze, tukatafuta ka bed sitter.
Yeah.
Tukaanza kujisimamia.
Oh, so bed sitter ilikuwa wapi?
Koma bado.
Koma. Oh, okay.
Hiyo time tulikuwa tunajua Koma. Tulikuwa tunaheshimu Koma.
Yeah.
Koma Rocks. Kuna time ilikuwa Koma Rocks.
Yeah. Alafu kitu wagafani na hiyo place ni kwa watu kama mimi walejai nini inanikaliaga mbali. Kiniambia
Koma.
Ni distance.
niende niishi huko ninakaa mbali, but I think kwa wase kama wewe ko umeizoea. Yeah. Amko mna feel your distance.
Kuanga faa. Si mbali.
Yeah.
Koma. Ukishaingia Kangundo Road, si umefika?
No, okay. Yeah, mimi kiniambiaga Koma jo nafikiria.
Karibu sana.
Alafu hapo Kangundo Road si hapo ni ile unapitia nika unapitia umo katikati.
Upite katikati.
But unapitia umo.
But unapita umo.
So inaonyesha unapita katikati insecurity. But hiyo time I think amkuwa mna worry juu ya yeah.
Hiyo time ni by the way tulikuwa tunafeel tukiishi life ingine fiti sana. But of course tulikuwa tunaenda shopping Kayole.
Yeah. Yeah, oh, okay.
Zile miguu za kuku, zile manini zinaitangwa aje? Zile ni maliva, maliva za kuku.
Yeah. Yeah.
So Kayole zilikuwa zinauzwa mob sana na ile ngozi.
Oh, ngozi
Ngozi ya?
Si ngozi inaitangwa hii ngozi ya kuku hii.
ya kuku. Yeah.
Si unajua kuna wase uzitoa zinauzwa kando. Kuna watu wakulangi ngozi za kuku.
Enyejo. Slam jo yeah. Maisha ya nini? Maisha ya ghetto ni
Ilikuwa inaitwa katakata, yes, hiyo ndio jina.
Katakata.
Katakata.
hiyo ngozi. Oh.
Katakata.
Juu kwa watu wengine ni takataka. 'Cause na guess ni vile wakiuza zile zinaitwa ni si chicken breast. Kuna hizi nini uzwa boneless. Si ndio? Wakiuza zile boneless hautoaga ngozi.
Hiyo ngozi, yes.
Sijuaga? Yeah.
Sijaijua.
Yeah. So hizo boneless zikiuzwa zinatolewa ngozi. Alafu hiyo ngozi wewe una assume ati kuna ka dustbin zinatupwa. Kumbe kuna mtu iko biashara.
Hakuna. Iko biz bana. Nyama, nyama nani atatupa nyama?
Yeah. Hiyo ngozi jo. So hiyo ngozi mtu anaikula na nini?
Si unakula na ugali.
Yeah.
Unakaranga tu kama nyama. Si ni nyama, ati kama nyama, ni nyama.
Watu kapitia.
Manze. Itangwa life bana.
Yeah. So huyo best yako mlikuwa na yeye bado nini?
Maisha.
Mko pasua hii time yote.
Tulikuwa tunaact naye pia.
Yeah.
Pia alikuwa one of the actors.
Yeah. Today matujaanza kujipa by hii time.
Mademu wako.
Yeah.
Sasa unajua kwanza hiyo time nilikuwa na tesa mbaya sana, nilikuwa na dread.
Oh.
Na nilikuwa nimeweka star, ni tangu nini?
Yeah. I think ni start, eh.
Ni star what?
Yeah.
Sasa nilikuwa nimeweka masikio moja na sasa hiyo manzi niko na tu dread.
Yeah.
Na sio naonekana kwa TV. So natesa koma kutesa.
Yeah. Mademu wako tu.
Nikitembea tu hivi. Hai.
Yeah.
Na sio unajua sasa nilikuwa mdogo zaidi.
Mademu anachukua. Hapo mademu wako na respect TV jo.
Sana.
Yeah, jo.
Sana.
Yeah.
Siku hizi ndio I think wameacha kurespect. Kuna time walikuwa na respect TV sana.
Yeah, jo, ulikuwa ukionekana pale. Yeah, wako like huyu ni mtu wa maana.
Manze.
Alafu sasa nini? Ulinyoa dread John?
Ni masiasa tu mingi hiyo time, kulikuwa na issue mob sana za Mungiki.
Yeah. Oh, okay.
Alafu unaona tunaishi Koma. Alafu Kayole hiyo time ilikuwa inasemekana Kayole ni kumoto.
Yeah.
So hiyo time tulikuwa tunatembea ukipatana na polisi anakushika for nothing.
Yeah.
So nikaona ai hii maisha si ni kunyoa tu.
Ilikuwa time ya
Nikasema acha ninyoe.
unaweza kuwa naishia home sikia dhai, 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 dhai. Yeah.
Walikuwa wanaitwa wakiawa, mawakiawa.
Manze. Yeah.
Alafu sasa unajua gani nini? Shida ya dredi, kile unikatiaga na story za dredi ni the fact that hii mentality tulitoa kwa colonialists. Unajua, like tukakam kubelieve that dredi ni nywele mbaya.
Yes.
Even for a very long time mabuda zetu hawakuwa na believe hata in hairstyle ka yako.
Ni ukweli.
Unacheki, walikuwa na believe lazima ubaki umechana nywele ikue a certain whatever.
Yes. Ati ukichana ndio unakaa neat.
Yeah, ilitake hii vile hii kukubaliwa, ilitake Black Americans kuianza.
Yes.
After Black Americans kuianza ndio sasa si wenyewe tukaanza kukubali, nywele yetu hata ikiwa natural iko sawa.
Yes.
Otherwise kitambo ingekuwa like buda enda uchane nywele.
We ni jambazi.
Yeah, cause I think imekam kukubalika lini? Imekam kukubalika ni early 2000s ama?
But funny thing, unajua pia sahi kuna bado watu wanaifight.
Yeah. Yeah.
Kuna sahi mtu anafight dread.
Yeah.
Kuna mtu anafight nywele kubwa, unashindwa shida yako ni nini? I think sahi tuko ile point yenye I think sijui niseme kuchanuka. Cause pia unajua pia nimeiona kwa machurches mob sana.
Yeah.
Makanisa zinapiga dread, zinapiga nywele.
Yeah.
Unashindwa ni nini? Kwa nini unapiga nywele? Ni nywele tu.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo ni nini? Sini inaitwa Inaitwa like tumekuwa brainwashed so much that cheki hata nini straight hair.
Yes.
Kwa nini mademu wetu va wigs na weaves?
Yes.
Sinio white hair.
Yes.
Tunajua white hair is the right way.
It's the best.
Yeah. Naongata kitambo wasema black walikuwa nachapaga makali kitu kwa kichwa jo msana tembea zile za yeah.
Jericho.
Nako sawa.
Na iko sawa jo.
Mm.
Yeah, hizo majericals unakaa mnakaa kwa kiti hivi jo naachia sema mafuta. Ukiishia sana shindwa tukuja tu nini.
Kuko aje?
Yeah. So ilikusumbua. Zilifika mpaka wapi ndio zinyoe? Kunyoa dread najua stress.
Zilikuwa ndefu, cause nakumbuka nikinyoa, unajua nilikuwa nazilalisha. Of course hazikuwa zimefika hii level, but zilikuwa ndefu.
Yeah. Yeah.
Cause zilikuwa already zinajilalisha zenyewe. So ni kinywele nilikuwa natengeneza vizuri.
Oh, so ikafika level ulikuwa tu si worth it.
Acha nikaamua, acha ninyoe. Alafu pia hiyo time, pia kanisa ilikuwa inanipiga sana.
Yeah. Oh, okay. Yeah.
So nilikuwa nafanya sana event za church, Hizo kwenda.
Yeah.
Kuna time nilikuwa motivational speaker.
Yeah.
Mm.
Ulikuwa burale.
Mazee, kwenda kuencourage watoi wa shule, nini kuwabongesha, ma churches.
Yeah. Yeah.
So ukifanya hizo vitu, so kuna churches ukienda, mapasi wanaona hapana bana.
Yeah, yeah.
Huyu kijana hapana. Alafu sasa hiyo time, ikafika point ukienda church navaa Marvin ati ndio nifi.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Sasa tena ukivaa Marvin, kuna mtu kwa kanisa ama mzae anajua unafanya nini na kofia kwa kanisa.
Au iheshimu Mungu. Yeah, yeah.
Mm.
Okay.
Toa kofia bana.
So motivational speaker ulikuwa unaambia watu juu ya nini apart from kuencourage?
Kuencourage tu about life tu. Hivyo tu.
Oh, okay. Au kufika zile level at this is how to be a millionaire.
Hapo sikufika.
Yeah.
Kama mimi mwenyewe sikuwa milionea.
Yeah, lakini si, unapataga au ifanya au fanyaga like I think ndio kuwe motivational speaker you have to have a certain level of arrogance. Yeah.
Na uongo, na lazima sisemi wengi udanganya, but unajua uongo ni tamu.
Yeah. Yeah.
So lazima ujue how kudanganya watu.
Yeah. Yeah, kudanganya wase.
Cause ati umeanza ati mtu anakupea story alianza na mandazi moja kupika mandazi, anasupply hapa mtaa, alafu saa hii hizo mandazi ndio zimemfanya milionea.
Yeah. Yeah, watu wagana hizo. But yeah, but in design poa ya kumoney launder.
Story bana, unasikiza unasema we
Mm.
Ushaifikiria?
mbaya sana, mbaya sana.
Ukiwa kanini motivational speaker fulani.
Eh.
Ama nini unaweza anza money laundering na mandazi. So unaanza mandazi yako moja.
Yes.
Unaonyesha wase, hey, hi guys, then it's possible.
It's possible.
Then all of a sudden kuna orders zinachukuliwa za distribution.
Eh.
Mazi.
Mm.
Uko haona kula mandazi mingi. Then by the time unafungua ka store ama ka hoteli,
Eh. Mm.
Yes.
sasa ni this is how I reached this level.
Mm.
Yeah. Aushe?
Juu za Kinyash hata zikiumana, anaweza sema alikuwa anaenda na sembe tao, ana admire kuku.
Yeah.
Mazi. Si ndio hiyo sasa.
Now look at me.
Now look at me.
Bana.
I can have.
Nilianza na ngozi ya kuku, now I'm eating the whole
Yeah.
Sasa nakula kuku.
chick.
Oh, now ushaifikiria jua money laundering?
Bana.
Like if you had an opportunity ku money launder.
Mi husema unacheki hii life, Life is too short.
Yeah, yeah.
Ukipata chance, ai, chapa.
Oh, ndio nakuuliza like which idea do you have? Like tuseme umeangukia kitu kama 100M. That's $1 million, eh?
Yes.
Ama okay, 130M, $1 million, and you have to clean it. Unaweza ioshaje?
Through kanisa.
Sisi wote usemaga. Ni funny sana, si usemaga the same thing. The easiest place kuosha do ni kanisa.
Through church by the way.
Yeah, yeah.
Cause huku kwingine utaoshea wapi?
Yeah.
Utashikwa.
Alafu unajua uzuri wa church ni nini? Bado itaxiwi.
Mm.
Si ndio?
Moja ingine ukiosha, wagonosha inataxiwa.
Mm.
Ya kanisa as long as imestay na ile jina ya kanisa.
Mm.
Kwisha.
Yeah. Sasa shida ni hii kanisa owners ni wewe na wife. Mkikosana,
Shida. Shida.
hey, hapo ndio utajua hujui.
Noma.
Because my wife waga na power fulani ile mufil ni kama watu wapati yake. Ama unaona gani?
Mawife wa mapasi.
Mawife tu generally. Mawife tujua sisi kama wanaume.
Mbaya sana. Unajua wife, I think, ama acha tu niseme dem.
Yeah, yeah.
Unajua dem manze yufikiria mbali sana.
Yeah, yeah.
Wewe time yenye uko hapa bado unafikiria hapa hapa. Yeye ameona huko mbali. Yeye ameona huko future.
Yeah.
So pia ukikaa vibaya anakupanga.
Yeah.
Cause tulikuwa tunaambiwa kuna madam fulani alikuwa anatushow that unajua dem anakuanga already ashajua kama wewe ndio utakuwa chali yake.
Yeah. Yeah, yeah.
Before uende umkatie, already asha decide kama wewe ndio chali yake.
Hizi kukusumbua ni kukusumbua na kusumbua tu.
Yeah, ukipitisha lap.
Akikuzungusha huku na huku, hapa na pale, alisha decide kwa mind yake. Si wewe umedecide. Alisha kudecidia.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo. Alafu kitu ingine pia mtu kamkudiscover in nini, like in marriage ama in a relationship, most times them waga yuko ready, like they are in the mood more
Yes.
Mm.
than sisi. Yes.
Yeah.
Sisi unajua stress ni za kutandika jo. Ko pale jo, yani mseka mimi Arsenal imetoka kutandikwa 3-0. Waniambia tukae uchi na shindwa ni nini?
Aje hao? Haiko bana.
Na Arsenal isha kuexpose.
Haiko.
Unashindwa jo ni gani hizi jo.
Eh.
Lakini hao wanakuwaga na hiyo.
Mm.
Alafu sasa shida yetu ni si ndio tunajajiwa performance.
Sio yeye.
Yeah, jo,
Hii kitu inafaa ikuwe vice versa manze.
yeah, inakuwa sasa ni stress juu ya stress. But hata historia nini sikukuuliza vizuri. So unaweza sawa, unaiosha through kanisa.
Yes.
So kanisa itakuwa ni donations, itakuwa ni utakuwa kia.
Of course, by the way, churches, unacheki churches na children's home, eh?
Yeah.
I think is the simplest place za
Hey, buda,
Fanya
kuosha.
children's home hiyo ni children's home hiyo ni cold jo.
research.
Children, si ndio, kuna watu, hata ni kushow. Sahii kuna wase wengi sana wanachapa biz na ma children's home.
Yeah.
Chini ya maji, lakini huwezi jua. Children's home hiyo by the way ndio ingine ya kuchapa hiyo biz vizuri kabisa.
Na si hawa watoto lazima wakule.
Of course.
So hii ya children's home.
Si wanakula, si bado tunaendelea kupata donations.
Yeah, oh.
Si donations zinakam.
So tuseme ume
So ni kusikizana nao, tunasikizana nao, tunasikizana. Mimi nitakuwa kuna pesa itakuwa inapitia hapa. Yes, wacha watoto wakule. But wale wazungu wakituma, zi make sure manze mume zimerudi kwangu.
Yeah. Yeah.
Very simple.
Oh, ile pesa.
Ni kusikizana ka percentage fulani.
Yeah.
Nyinyi mtakuwa mnakula ka percentage fulani, mimi nakula percentage fulani pia.
Yeah. Na church?
Kanisa, unajua makanisa mingi hazina mabuilding.
Yeah.
Wajengee kama deni.
Okay.
Jenga nyumba ya Mungu vizuri.
Yeah.
Alafu msikizane, muandikishane vizuri.
Yeah.
Sasa hii ni kila Sunday.
Yeah.
Kila Sunday si sadaka inakuja. Kila Sunday kuna do inaingia kwangu.
Yeah.
Very simple.
Oh, okay. Mi cause mi kile nilikuwa nafikiria, mi yangu ilikuwa saa do niko nayo chini ya kitanda.
Mhm.
Alafu sasa naanzisha Mwafreeka Ministries.
Mm.
So Mwafreeka Ministries inaanza na like hii leo tumepata 10 shillings, tumepata like 1,000 shillings as donations.
Mhm.
Tunaipeleka bank. So every Monday supelekaga do kwa bank. Alafu the next week tumepata 5,000 tumepeleka. Alafu before ujue imefika level every Sunday tunapelekaga million, unajua?
Mm. Mm.
Yeah.
Mi siwezi jiingiza. Usijiingize direct.
Yeah.
Direct unaweza patikana manzi.
Yeah.
Enda through ama cause mapasta hapa nje wako na njaa wengi.
Yenyewe nasikiaga hiyo, eh?
Wengi wako na njaa. So ukiwaonyesha pesa hii ndio hii.
Yeah.
Ai.
Ambia Mungu ni amenituma.
Bala.
Yeah. 'Cause nachekiga hizo nini like 'cause nasikia inakuwaga hiyo biz waga ni compare.
Biz ya church.
Yeah.
Of course kuna wale wanafanya biz, eh? Na of course pia kuna wale wafanye biz.
Yeah.
Cause kama saa hii si ati na ubaya ama nini, but saa hii hebu angalia makanisa. Saa hii kuna competition ya kujenga machurch.
Yeah.
Mm.
Pulpit, unapata pulpit design yenye imedesigniwa pale mbele.
Oh.
Hii makanisa ni kama wana compete. Huyu church fulani iko na nini noma? Tujenge noma kuwaliko.
Yeah.
So unapata ilifika point ni watu wana compete. Unajua mapasta ni binadamu tu kama sisi.
Mm.
Yeah, ni kaa sisi.
So pia na wana hiyo competition ndani yao. So unapata wengi saa hii wako hiyo biz. Ni to compete, nani ataleta washirika wengi kwa kanisa, ama kanisa gani itakuwa na washirika wengi.
Yeah. Na inakumbusha kuna time Kenya, ati Kenya, Nairobi, kulikuwa na hii wave ya mavuno.
Mm.
Haikukushika hiyo wave?
Ilishika mbaya sana.
Yeah. Wewe ulijipata kwa hizo church? 'Cause kuna time like maselebote alikuwa anaendaga mavuno.
Hapana, sikuwahi.
Nini hapeni ya mavuno? Bado iko?
Hiyo time sikuwa na jina. Hiyo time nilikuwa tu kijana tu.
Yeah.
Kijana tu. Nakumbuka wakitoa mpaka maposta madem sijui wamevaa aje.
Mm.
Praise and worship sijui ni kina nani wanaimba.
Yeah.
Mm. Ilikuwa inaitwa music with a positive influence.
Oh.
Yes, ilikuwa mwapi. Haikuwa gospel.
We. Oh, nakumbuka.
Sina maana Juliani alikuwa anaweza kuchapa that kind of music.
Oh.
Yeah, huko.
Ungeenda huko na utwak jo.
Unatoka kwa pulpit.
Ta.
As in mavuno ni different.
Noma. Wanavuna.
Yes.
Kwa wanavuna.
Watu walikuwa wanavunana huko, eh?
Mm.
I think bado iko.
Na kuna hata
Hiyo church iko bado.
yeah.
I think bado iko.
Na watu wengine wanadrop hiyo n, watu wanavuana.
I think.
Kusendoga shida hiyo ndio shida ya nini, like ukiweka watu wa young around each other
Yes.
Mm.
alafu make the rules so flexible, because I felt like hiyo church ilikuwa very flexible,
Hakuna
Mm.
ilikuwa very liberal.
kukaziwa.
Yeah. So ilikuwa nini, alafu I think Ian ndiye alikuwa ananiambia yuko na geo area yao ya Kabete. Connection yako na Kabete ni gani?
So mi nimetoka mtaa inaitwa Mwimuto.
Yeah.
Mwimuto.
Ah.
Mwimuto ni 9 kilometers from Mwimuto to Nairobi ni 9 kilometers.
Mm. Yeah.
Ni mahali tulikuwa tunatembea. Si tulikuwa tunaenda raundi tao. Hapa CBD.
Yeah. Mm.
Raundi.
Mm.
Tukiwa watoi.
Mm.
Kwa tunatoka asubuhi mnaoga mnaenda raundi tao.
Mm.
Kama kutembea tu.
Mkiwa how old?
Watoi wa primo hapo, primo I think class 7, class 8 hapo.
Mm. Yeah. Oh, man, hapo 13, 14.
Yes.
Mm. So 9 kilometers. So mko mnatembea 18 kilometers.
Tunatembea na kurudi ni karibu sana. Alafu unajua mko maboi kadhaa.
Mm.
So mastori zimeshika.
Yeah.
Mwende mkuje mzunguke River Road.
Mm.
Mwende muone hiyo time mamat za Eastleigh zilikuwanga moto kama pasi.
Yeah, najua.
Mm.
Mkuje tu mjiangalilie mat za Eastleigh.
Mm.
Alafu mrudi.
Oh. So hizi time upataga iya ntaoni matri. Ni yeah.
Matri za 58. Eh?
58.
Hizo ndo zimekuja kunini.
Amekuja kuzicheki.
Alafu hiyo time ni kama ilikuwaga safe for kids ama, 'cause na feel ni kama saa hizi Nairobi is not as safe as kitambo, ama mnaionaje? Like ikikam to hiyo kutembea, 'cause 13 14 I feel like first of all magari zimeongezeka,
Mm.
Yes.
alafu na feel tu ni kama kuna certain level of, I don't know how to pin it down, but 'cause pia mi nilianzaga kudu vitu mob sana nikiwa mtoi, vitu zile mtoi wangu sioni kama anaweza fanya, 'cause mtoi wangu ameturn 8 majuzi.
Yes.
I think by the time nilikuwa 8, madha alikuwa anaweza ni alikuwa yani naweza enda far bila madha
Mm. Mm. Na ana phone ya kureach.
na phone ya kunicall.
Yeah.
By the time nilikuwaga 9 10, hiyo time nilikuwa naingia kwa gari natoka Eastleigh naishia Kibera na narudi home peke yangu.
Yes.
Yeah. So hiyo time ilikuwa hivyo ama mnafilaje?
Ni hivyo, ni same.
Mm.
Ilikuwa hivyo hivyo. Unajua I think sahi watu hii wamekuwa ni kama tu snack.
Yeah.
Ile design yenye manzee kanabembelezwa, kanawekwa vizuri kasiumie.
Yeah.
Unaona venye mayai, huwezi achilia mayai, ukiachilia mayai inavunjika.
Yeah.
Sasa sahi I think tuko ka age, ama tuko ka level.
Yeah.
'Cause hizo wakati hata wazazi wako wanajali uko wapi.
Yeah.
Bora umerudi home kwa nyumba mapema, hataki kujua umeshinda wapi.
Mm.
Mm.
Yeah.
Bora umeoga ile time inafaa.
Bora, yes, na bora umeoga.
Mm. Mm. Mm.
Na akitaka kukutuma mafuta uko around.
Mm.
Hiyo ni tosha.
Yeah, mafuta, kutuma mafuta.
Eh.
Kutuma mafuta.
Yata. Eh, eh.
'Cause kuna wasenekosho nasikia kutuma mafuta anashindwa ni
Mafuta ya taa.
Mm.
gani hizi.
Gani hizo? Manzi imagine si kitambo, ni juzi tu.
'Cause
Juzi tu.
yeah. So hiyo kutembea town kunatembeaga like how many times ama every weekend?
Si, of course every weekend.
Mm.
Kuna ma weekend of course mzazi amekuweka hapo na makazi.
Mm.
Lazima uchape job.
Yeah.
So tulikuwa tunajipanga kama maboy.
Mm.
Nasema weekend fulani tufikeni tao.
Yeah. Tao ilikuwa big deal tu.
Mm. Yeah, ilikuwa big deal.
Tao ilikuwa kwanza KICC.
Mm. Oh, so uliendaga ukapiga zile picha za hivi?
Ilikuwa big deal. Yeah, of course lazima, lazima.
Yeah, yeah, nazijua.
Uhuru Park.
Unajua?
Uhuru Park.
Eh, zile za eh.
Zile za kushikilia.
Yeah. Ase bado wagapo KICC.
Wako.
Ai, lazima wako.
Wako.
Si unajua bado kuna watu wanapiga hizo mapicha.
Bado tuna. Oh.
Mm.
Hey, damn.
Kuna watu bado Nairobi wajui Nairobi.
Mm, mm.
Ndio wanakam. Na hiyo building wanaonanga kwa TV.
Yeah. Mm.
So wanasema siku nitaenda Nairobi, hii lazima nishike.
Mm. Yeah. So ile siku utapatana na huyu dem anaitwa nani? Mini Chips.
Mimi ni chef, yes.
Awekelee juu ya KICC.
Kwisha.
Eh, eh.
Hiyo hata amini.
Kwisha.
Wanashindwa ni gani hizi? Hapo ambiwa si lazima tu kuja Nairobi. Wewe tuma tu picha yako, alafu tutakuwekelea juu
Eh.
Nitakuwekelea.
ya nini. So kwanza hata vile tumebonga juu ya Mini Chips, lazima nikuulize juu ya AI. Nimekuwa nikiuliza ma creatives juu ya AI. AI so far unaionaje?
AI.
Mm.
Fafanua kwanza kidogo.
Artificial intelligence. Saizi imefika level kuna software inaweza kueditia videos na ichague camera angles.
Oh. Yes.
But apart from that Kwa sababu wanaongea Kizungu sanifu, inaweza kusetia subtitles.
Mm.
Saizi ukitengeneza kaa kuna sautetaga sana juu yetu
Mm.
Mm.
kuweka subtitles.
Mm.
Mhm.
Saizi AI inaweza weka subtitles. Sasa shida yetu ni language.
Accent.
Alafu apart from language, accent.
Mm. Mm.
But the first factor ni language, because inaweza, hiyo AI inaweza chapa kina Chinese, Japanese, English, French.
Mm. Lakini sijatufikia.
So Swahili waga wanadharau.
Imetufikia kweli?
Ishafika, software yenyewe ishafika.
Ishafika?
Juu kama mi ikikam to stories za editing hutumia kinaitwa DaVinci Resolve.
Oh. Da Vinci, yes.
Wewe unatumia?
Final Cut, kuna Final Cut 10 na kuna Premiere Pro pia.
DaVinci. Yeah. Ka DaVinci washaitoa, inamaanisha inakuja kina Final Cut.
Mm. Mhm. Yes.
DaVinci wameitoa saizi, hiyo automatic captions.
Mm. Mhm.
Unafinya tu hivi jo.
Oh.
Inakuwekea. Na inazitime vizuri.
Lakini bora ni Kizungu, si ndio? Bora unaongea Kizungu.
Yeah.
I think hata Premiere iko na hiyo effect.
Yeah.
Bora unaongea Kizungu, unaweka on alafu inakupatia.
Yeah.
Mm.
So ni kali design saizi pia unaweza unafinya nini, transcribe.
Mhm. Yes.
Yeah.
Mm.
So ukifinya transcribe inachukua the whole thing inakuandikia. So kama imekuandikia kile watu wamekuwa wakisema,
Mm.
Mm.
unaweza kata a specific part.
Mhm.
Ka lisema I'm going to the river, we cut.
Mm.
Mm.
Ukikata rusha kwa nini, inachukua that specific part of video.
Mm.
Mm.
Alafu now you just deal with that part.
Ah.
How good is that?
That's dope.
Hii.
Yeah.
Technology manzi, technology.
Yeah.
I think itafika mahali sasa hata watatuwekea kitu, unaweka tu video tu.
Yeah.
Inajiedit yenyewe.
Yeah, itafika hivyo.
Wewe una huko ndio tunaelekea.
Unaenda shughuli zako. But itasaidia, I think ikikame to the editing side itasaidia.
Yes.
Yeah.
Basa shida unajua pia inaenda kumalizia watu makazi.
Hiyo ndio the worst thing about life.
Lakini tuna move na technology. Kama sahi, kama juzi tulikuwa tuna discuss history ya, nakumbuka mtaani hawa wasi walikuwa wanazunguka na kamera
Yeah.
Mm.
wakipiga picha. Alafu I think unangoja wiki moja ndio picha inaletwa.
Yeah, Sundays.
Yeah.
Najua siku hizi hawa watu hawakuangi.
Yeah. Mm.
Ama ni Nairobi wako, maybe ushago wako.
Wow. Alafu imenikumbusha majuzi vile nimeenda Kisumu, nilikuwa place fulani inaitwa Dunga Hill Camp.
Mm.
Mm-hmm.
So hapo Dunga Hill Camp kuna kuwaga na mzenda boat ride.
Mm.
So nilishia boat ride na kuna kamjaka kalitu join. Na huyo mjaka akasema acha nikupiga picha, alafu nakupiga picha mbili nikutumie.
Mhm.
Alinipiga hizo picha mbili hakuzituma. Sasa I think most probably nafikiria mimi ni mtiaji, because kitu ili happen ni kuna place kwa tumekaa alafu tuka move.
Mm-hmm.
But angenitafuta angeniget.
Mm.
So inakaa iko na hizo picha mbili amekula moto.
Mm.
Yeah.
Ah, shangaa bana huyu jamaa huku mlipa?
Sikumlipa but hakunipatia picha zenyewe pia, because alikuwa anafaa kunirushia digital.
Ah. Mm.
Na nakumbuka nikimwambia buda tayari niko na simu,
Mm.
Mm.
si need, but aka insist.
Yes.
Mm.
Unajua mtu akiinsist, alafu nikasema juu alikuwa anani charge, so hiyo si kitu mbaya.
Mm. Chukua eh.
Yeah.
Mm.
So nilikuwa naenda kumsupport, but sasa saizi ndio nimekumbuka tukibonga juu ya hiyo story ya
Hizo mapicha.
kulikuwa na watu wa picha, alafu mko mnaitwa kaa familia
Mm.
Mm.
Mnapangwa.
mnapangwa.
Mm.
Sundays. Mm.
By the way sana sana Sundays.
Mm.
Yeah.
Mm. Alafu sasa unajua kama sisi home church after church lazima tungepikiwa chipo.
Yeah.
Mm.
Eh.
Kila Sunday.
Yeah.
Kuna time madhe alikuwa anatuchocha mbaya sana.
Yeah.
Bora umeenda kanisa lakini.
Mm.
Mm. Sasa ilikuwa I think pia design ya kutushika tuende church.
Yeah.
Kama mumeenda kanisa nyinyi wote, mkirudi home lazima mtapikiwa chips. Mm. Tukiwatch Chuck Norris.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa Texas Ranger.
Texas Walker Ranger.
Ilikuwa inaitwa Texas Ranger ama ilikuwa
Yeah. Yeah, hiyo,
Mm.
Texas Ranger, yes.
Walker Texas Ranger.
Yeah, Walker Texas Ranger.
Eh.
Yeah.
Na Sinbad.
Kweli mimi ni mzee, nimezeeka.
Yeah.
Unajua hapa tunapoteza mwa. Eh.
Ati kitu gani? Walker Texas Ranger?
Hiyo za time. Unajua zetu saa zake akitajia zake ni kuna.
Zake ni noma.
Yeah, zangu ni za TV za black and white. TV inafunguliwa saa 6. Because we by time uli nini TV ilikuwaga 24 hours. KTN ilikuwa ishatokea.
Yes, ilikuwa.
Yeah, because KTN I think ilitokea either 90 ama 91.
Ilikuwa. Lakini nilipata ile TV, unaona ile glass ilikuwa inabaiwa, ile ya colors.
Yeah.
Mm.
Iko blue, red, yellow, alafu inafixiwa kwa Great Wall.
Yeah.
Eh.
Sasa unaona TV ni kama colored. Hiyo nilipata.
Yenye hizo siku mabuda zetu walikuwa mafala, lakini ukifikiria juu yake hiyo kitu iko na bamba wase kwa nini?
Eh. Ah, mbaya.
Nakumbuka.
Hii ilikuwa AI ya hiyo time.
Manzi, noma sana, noma sana.
Yeah, hiyo lakini hiyo si intelligence hiyo.
Mm. Mm.
Yeah. Alafu pia TV ilikuwa inaharibikaga kalikuwa kanini kale
Ama kitu kakuzungusha.
Knob.
knob,
Eh.
Mm.
hasa inabidi mwishikilia na pliers, nakumbuka.
Mm. Mm.
Eh.
Alafu kwa pliers kuna time mko mnaenda mnaiseti pahali, Alafu kishaiseti iko tu poa, alafu inamuka peke yake. Shh.
Inajichange.
Hizo siku zilikuwa siku nini sana.
Manze.
So Pasua mshaingia KBC.
Yes.
So vile mmeingia KBC, classmates ilikama paje?
Oh, so Classmates, eh? Of course after tumechapa chapa KBC, tukachapa chapa KBC, hiyo ni Pasua.
Yeah. Yeah.
So tukapata nafasi ya kuuza show ingine yenye sasa ni Classmates, eh?
Yeah, yeah.
Of course tulitoa idea kutoka kwa ilikuwa inaitwa Mind Your Language.
Yeah, okay. Yeah, yeah, okay.
Tukachapa hesabu, by the way kitu si pia hapa Kenya inaweza mbaya sana, tribes za Kenya.
Yeah. Yeah.
So tukatafuta tribes zote za Kenya.
Yeah. Oh, okay. Yeah.
Of course na hiyo sasa ni producer fulani anaitwa Mule. Yeye ndio alikama up na hiyo idea. Tukafanyishwa audition.
Oh, okay.
Mkikuyu, Meru, Mkale, nini, tribe zote tu za Kenya.
Yeah, yeah.
Of course na tukaanza show.
Oh, okay.
Hatukujua itashika.
Yeah, yeah.
Episode 1 ilishika design ngori. Iliwatchiwa mbaya.
Yeah. Oh.
Iliwatchiwa sana.
Yeah. Na sasa nini KBC unapataje feedback ndio wajue imewatchiwa?
I think kuna design TV station zote kuna design, I think upata feedback ya venye show zinawatchiwa.
Yeah.
Cause sasa ulikuwa unapata Classmates, hizo hiyo time I think ilikuwa inakuja Tuesdays I think.
Yeah, yeah.
Sijui pia Tahidi High, sikumbuki poa.
Yeah.
But sasa unapata hiyo Tuesday unapata manzee show imewatchiwa kwa TV station zote ni Classmates.
Classmate. Yeah. Oh, kuna time uko mnatandika hata Tahidi.
Yes, kuna time tulikuwa tunawachapilia.
Oh. Yeah. Wow, hiyo ni interesting jo.
Kuna time tulikuwa tunawachapa mbaya sana.
Yeah.
Manze. Kuna time tulikuwa wazito.
Kusikina No time nini mdosi wa KBC hiyo time ni nani? Like nani alikuwa head of programming? Cause alikuwa ni mtu alikuwa anaelewa kila anafanya.
Sikumbuki.
Yeah.
Sikumbuki.
But alikuwa anajua kile anafanya.
Yes.
Cause kutake hizo risk zote.
Ilikuwa taking risk.
Yeah, cause kuna a certain level of nini si expect na KBC. KBC nilikuwa naijuaga. But KBC still unajua tuipatiage enough credit for Vioja Mahakamani, Vitimbi, Tausi.
Yes. Kina Tausi.
Hizo shows zilikuwa kali.
Wasanii wengi walianzia huko. Si pia Churchill pia alianzia KBC, si ndio?
Yeah, watu wengi sana walianzia KBC.
Mashow zilikuwa huko, kulikuwa na mashow Kisulisuli.
Yeah.
Kulikuwa na mashow moto sana.
Oh, okay, okay. So hii na Classmates mlidu seasons ngapi?
Class mpaka sasa inaendelea.
Oh, inaendelea? Oh, so nyinyi vile saa mlitoka shule.
Sasa
Alisha graduate.
mi by this sijai graduate, of course watu kadhaa wali graduate.
Yeah.
So kitu ilifanya ili change siku. Siku hizi inakujanga saa tos. Saa tos 7:30.
Oh, sato.
Mimi shule manze nilikwama huko ndani.
Oh, but sasa si uko involved saizi?
Na act, bado na act.
Classmates? Yeah.
Bado nachapa bana. Si unaelewa Mkikuyu na pesa.
Yenyewe ni hustler.
Shida pesa.
We ni hustler jo. 'Cause kile mimi najuaga,
Huwezi achilia pesa jo.
buda tu majuzi hapa tumeongea juu ya watu kuachilia pesa jo. Like kuna watu waheshimu pesa, wewe unaheshimu pesa.
Pesa, ukionyesha pesa madharau manzi itakuonyesha kivumbi.
Yeah, yeah. So una balance aje Classmates na, 'cause Classmates are new shoot when?
So si upanga, kuna kuanga na time.
Yeah.
Tunasema that this month tuna shoot. Of course you shoot season.
Yeah, yeah.
Tukishapatana tunachapanga season inaisha.
Oh, okay.
So ikiisha of course sasa tuko na time ya kutulia.
Yeah, yeah.
Sasa time yenye hii time ya kutulia sasa si sasa ndio nafanya vitu zangu sasa.
Yeah, yeah. Oh. Na kwa nini hujai feel ati hii do, 'cause unajua by the time unaanzisha Classmates haukuwa umetest do yako.
Yes.
Na hii do unajimekia peke yako, niko sure ni much much more than ya Classmates.
Yes.
Kwa nini hujai feel like hii ni ujinga?
Ni ile unachekingi kama karakta yangu ya Kinyash ilitokanga hapo.
Yeah, yeah.
Ilitoka Classmates.
Oh, yeah, yeah.
So ni ile nachapanga hesabu, hii show ni kulia time. Hii show hakuna kitu inaniwestia.
Yeah.
Haya, inizuii kufanya vitu kama by the way ingekuwa inanizuia kufanya vitu zangu at least, hiyo ningejua venye nitaiplay, lakini sasa huwa inizuii.
Yeah, okay.
So nachapa calculation, kwa nini quit? Si ninyoroshe hii kitu.
Oh. Yeah, damn.
Nanyorosha tu.
Yeah, Ian, unasikia discipline watu wako nayo?
Yeah. Yeah, that's amazing. George akibonga about sijui Classmates, tulikuwa tushaanza kumunjoy amegraduate.
Yeah, yeah.
Si ilikuwa like hiyo ni history.
Basi, si history bana, bado
Yeah. Yeah.
Yeah.
iko.
Oh.
Of course makast wengi, of course kuna makast wengi sana walikuja wakatoka.
But yeah, yona
Yeah.
But of course kuna wale bado tume maintain.
Yeah.
But yeah.
Unasema he's in a class of his own.
Yeah, man.
Yeah.
Yeah, 'cause mi najuaga especially sisi kawa wasanii kuna kuwaga na ego.
Na ego yako inaweza kuwa like, ah, ile ndo natengeneza hapa after a whole season ni kitu naweza tengeneza kivyangu maybe in one day ama one, unacheki
Yes. Yes.
Mm.
sana feel like I need kufanya hii.
Ah, hey.
So the fact umekuwa like na hiyo respect ya this is where I started and I still love doing this, because if you love doing it,
Yes.
Yeah.
yeah, at some point it's not even about the money, it's about you
Mm.
It's not about the money.
love doing it. And then there are other ways of now boosting your income kufika ile level na need kufika.
Mm. Mm.
Oh, okay, hiyo sikuwa najua, mi nilikuwa nafikiri ushatoka jo.
Eh, bana. Ah, hapana, bado niko hapo. Unajua mimi husema kwa life kuna season, kila mtu anakuanga na season zake. Kuna season ya maembe, kuna season ya avocado. Yani seasons ni tofauti. So time yenye uko na ka season kako manze katumie vizuri. Cause unajua pia kuna time katafika ka fade out. Na season ya maembe itake over.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo.
So usipokatumia vizuri, season ya maembe alafu itake over, manze utashindwa kwa kukaa. Ama utashindwa how kujihandle.
Oh, okay. Yeah. So far nini sources of income zako zote zinatoka from acting ama umetry kudiversify?
Mimi ni msanii. Mimi ni msanii. Mimi venye unaniona hapa, mimi ni producer, director, editor.
Yeah.
Yaani mimi ni walking production house.
Mm.
Nikitembea hivi mimi ni walking production house. Kuna kitu sifanya, hakuna kitu siwezi do ya production.
Yeah.
Kila kitu.
Oh, okay. Editing?
Editing kwanza hiyo sasa ndio nimeivia mbaya.
Yeah.
Editing by the funny thing, editing ndio nimeiva mbaya sana. Hapo sasa ndio sasa strength iko.
Oh. So unatumia gani we?
Kuedit.
Software ni
Oh, software natumia Premiere Pro.
Premiere Pro. Mi nilikuwaga mtu wa Premiere Pro, alafu nikajipata nimeenda DaVinci.
DaVinci, eh?
DaVinci Resolve nilipelekwa na Zack.
Yes.
Na after niende hapo jo Premiere Pro, kuna vitu nilikuwa naweza kudu nazo Premiere Pro zile bado sijui kufanya na DaVinci, because DaVinci ni very intimidating.
Yes.
Ushaitry DaVinci?
Sana, DaVinci nimetumia more of na ku color grade.
Yeah.
Grading nimetumia nayo.
So unaona vile inakuwaga like sijui nodes, sijui nini, but wamecomplicate.
Wameicomplicate. Wamecomplicate sana.
But inasaidiaga sana jo, 'cause hata ile msee yote uenjoyigi iko nini kuna time ile rangi ya sana na kwa TV na ile rangi iko kwa ground ni tofauti sana, 'cause
Yes. Noma. Noma.
Mm.
unaenda pale color grading iko sawa sana.
Sana. Grading yake iko poa.
Yeah. Oh, so DaVinci nini, Premiere Pro ulijifundisha ama kuna msee alikufundisha?
Mimi nilijifunza, I think kila kitu yangu ya production, hakuna kitu nimeendea chuo.
Yeah.
Kila kitu nimejifunza. Mimi mwenyewe nilikaa chini na YouTube.
Yeah.
After Effects nikakaa na YouTube.
Yeah.
Kajua. Hii editing nikakaa tu na YouTube bado nikajua. Directing cause bado mimi hufanya directing.
Yeah.
Nikakaa bado tu na YouTube tu.
'Cause After Effects ndio kitu moja ile mufind ikiwa intimidating sana. Hata wasa wakishindwa kwa nini hata kwa hii show wanaonaga tu jina Mwafreeka noni.
No. Kuna graphics.
'Cause hata graphics za kina Ian tunafaa kuziweka jo. Kuna vile After Effects na need si hard After Effects?
Of course ni hard, eh?
Yeah.
Ni ngumu, of course inakuanga very complicated, but ukiwa na machine poa, kitu rahisi unanyorosha kunyorosha.
Yeah. Acha tupatie Ian hiyo kibarua, buda ende ulearn After Effects kuja uandike majina za watu, yeah.
Enda ulearn bana After Effects bana. Sasa mambo yako.
Si ndio jo, kuja tuandikie majina hapa, watu wanatembea bila majina. Ni kaa zile game za Kenya zile unapataga maplayers wanacheza hawajaandikwa jina kwa mgongo.
Mm. Mm.
Ni namba tu.
Yeah, hawajaandika hizo nini. Kwanza, talking of Kenya, wewe ulikuwa involved na hii story kwena hapa, hii Keino Classic ulifuatilia?
Sikufuatilia.
Yeah.
I think nilikuwa wapi? Nilikuwa sijui kuna shughuli nilikuwa na do.
Yeah.
Hata sikujua, hata bado hata sijaona kitu tu najua ni yule demu wa Jamaica.
Yeah.
Aliumia mguu, sijui aliumia mguu ama aliumia wapi.
Oh,
Mwicha?
Hakukimbia.
kulikuwa na international?
Yeah, walikuwa.
Yeah.
Kumbe hata huna habari.
Oh.
Hata nani?
Mi mwenyewe sina, mi kile tu nimeona kwa hiyo Keino Classic ni Raila na Ruto all of a sudden ikawa walichapa ma handshake zao hapo, wanacheka cheka pamoja.
Mm. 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 Mm.
Mtu alisema ni comment niliona I think Twitter.
Yeah.
Mtu akisema leo Gachagua yuko, leo kumetulia.
Yeah. Oh, okay.
Juu ya hiyo handshake hiyo siku.
Yeah. Yeah, 'cause kulikuwa na ka handshake fulani hapo ile.
Mm.
Yeah, 'cause hata walikuwa pamoja nini pia mashemeji dabi ama hiyo hawakuwa pamoja.
Hiyo pia sijui, silikuwa jana.
Yeah, 'cause nilicheki pia walikuwa pamoja saa to na walikuwa pamoja Sunday.
Hiyo.
So nikashindwa.
Walikuwa pia mashemeji walikuwa pamoja na pia hizo maneno ya riadha.
Oh.
Kuna ripota aliuliza Ruto if it was deliberate kuacha Gachagua.
Yeah. Yeah.
Hiyo raia ilijam. Ruto alijam.
Alijaa, Aya.
Yeah.
Alisema alikuwa amewaambia atakuwa.
Yeah. Oh, Ruto alijaz.
Hii.
Wewe acha maneno mingi bana.
Yeah. My friend.
Yeah?
Yeah.
Alikuwa amekwambia atakuwa. He has his own things. Yeah, acha porojo.
Oh.
Bana.
Yeah, 'cause watu wanatry kuonyesha ni kaa kuna karift katikati ya
Alijam.
Ni kama kuna kitu.
mabuda wawili.
Kuna kamchezo kanachezwa.
Yeah, but hakuna rift yoyote,
Mm.
Kuna
tutulie tu. Yeah. Na hii story ati Gachagua last week inasemekana alishia Muthaiga Golf Club akakuwa stopped. Ulichekiaje story?
Hizo I think zilikuwa tu chocha tu.
Yeah.
Gachagua nani anaweza msimamisha kuingia penye anataka?
Yeah, ndio nashindwa.
Hizo zilikuwa tu mapara tu.
Yeah.
Maybe kuna mtu alikuwa anataka kutrend.
Yeah.
Lakini Gachagua, wewe unajua huyo ni mtoto wa Mau Mau.
Yeah, anaweza amua kutoa mshale yake hapo tu kwa gate.
Bana.
Yeah.
Mtoto wa Mau Mau ukataze kuingia mahali.
Plus nafikirianga kustop the second in command lazima ukuwe na a certain level of, si ndio?
Lazima ukuwe very powerful. So sijui hiyo ni nani powerful hivyo kusimamisha second.
Yeah. Yeah.
Cause si kuna first na second. Ama maybe kuwe na first mwingine mwenye tujui.
Yeah, ndio nilikuwa nashindwa na watu jo ati wanasema nini. Alafu ulisikia ali patent. Siku patent, ni ku trademark. Au ni ku copyright, ali
Mm.
Jina Riggy G.
copyright. Riggy G.
Riggy G.
Yeah.
Mm.
Sasa hatufai kuwa tunaitumia ovyo ovyo bana.
Yeah. Hiyo ndio tunashindwa.
Naweza shikwa.
Shida ni nini? Nini hatufai kufanya?
Sijui ni I think ni kuitumia. Sijui kama ni kutajataja, I think kutaja tuko sawa.
Yeah.
But I think hufai kutumia ovyo ovyo hiyo jina.
Yeah. So KK hawezi itumia ule comedian.
Saa hii I think anaweza shikwa kwanza.
Yeah.
Saa hii akitumia hiyo Riggy G, saa hii anaweza kamatwa.
Yeah, 'cause kulikuwa na hiyo.
Hiyo jina saa hii manze, we, ile ni mapesa.
Yeah. Yeah. Na hiyo naona inasaidia anything, like if a vice, a deputy president, ulionaje hiyo story vile ulisikia?
Mi alini surprise. Siku expect Riggy G, au acha nimuite deputy president.
Yeah.
Siku expect deputy president kufanya kitu kama hiyo.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Hizo vitu tunaachia kina KRG.
Yeah, yeah.
Si ndio? Acha niseme wasanii. Hizo tuachie wasanii.
Yeah, yeah.
Mm.
Si vice president. Hata si pia kuna politicians, sijui ni mgani, sikumbuki.
Yeah.
Pia sijui alipatent, sijui ilikuwa jina gani.
Yeah.
Usijui uchokoze, sikumbuki. But kuna kajina pia fulani, kuna time kalikuwa kametrend,
Mm.
Yeah, nilisikia kitu kama hiyo.
na kalikuwa kametokana na politician.
Alafu nini, kuna msee alitucorrect.
Uh-huh.
Kupatent ni scientific inventions.
Okay.
Ati ingine ni kutrademark ama kucopyright.
Oh.
So unaweza trademark. So I think hii yake ame trademark.
Trademark.
So ukitrademark inakuwa juu kama hata sisi mimi na Rapture tulikuwa tunafanya show inaitwa Raya.
Yes.
But saizi unaona hata nikiwa na Rapture na Ian tunaitanga The Weekend Update. Na reason ni mse tulikuwa na yeye, apparently, I don't know how true this is, but apparently alienda ka trademark hiyo Raya. Sasa unachikia tuwezi itumia.
Na huwezi tumia.
So wasanii pia tunakuwaga na hizo zile msanii mmoja anaamua najua kufanya kitu ile hafai kufanya.
Huwezi. Kwanza ka group, sijui ndio unaonanga groups mingi huwa zisurvive, Sababu ya hizo siasa mingi.
Yeah.
So unapata huyu anataka hii, huyu anataka hii, alafu unapata kama mtu kajanja ndani yenu kanaamua kwenda kuwacheza chini ya maji.
Yeah. Nyi
Na unajua akiwacheza ni hivyo.
Yeah, mnaambua hii jina kutoka kesho hamwezi itumia.
Hamwezi tumia hii.
Yeah, alafu inakuwa tena, alafu mnaenda tu mmekosana, 'cause kuna zile naonaga at the end of the day, that is it worth it? Najua 'cause kama sisi hatuwezi tumia hiyo jina, but pia ni kama haitumiki.
Yes, inakaa tu. Ni kutuharibia.
Same
Unajua kukosange kamchawi. Unajua by the way, tumuchawi tunakuanga everywhere.
Yeah.
Hawa wachawi. Mchawi si mchawi ati unaona ule ni mchawi. Uko na mchawi hapa na hujui kama ni mchawi. Cause huyo ni mtu wa wivu. Unajua mtu wa wivu ni mtu mbaya sana.
Yeah.
Mtu wa wivu hakuna kitu hawezi kukufanyia. Mtu wa wivu atakuua.
Yeah.
Haraka sana.
'Cause unaona kwa nini una benefit na ya benefit.
Yes, anashindwa, anashangaa how.
Yeah.
Kwa nini una benefit na si mimi?
Kuna kuwaga na hiyo nini. So kwa usanii hakuna mtu ashaifanyaga kitu kashindwa.
I think sijapatana na mtu kama huyo. Cause kuna time by the way tumekuwa na group ya muziki.
Yeah. Yeah. Okay.
Kuna time nimeimba sana gospel music.
Hey, uko naimba nini? Oh, gospel, eh.
Gospel music.
Aya, uko na jita bado Kinyash? Yeah.
Hiyo time tulikuwa tunajiita Bashams. Hiyo ni group name.
Yeah. Bashaps.
Bash Arms.
Oh, Bash Arms.
Bashams.
Eh, oh.
Hiyo jina kila letter ilikuwa na nini yake, but sikumbukangi kila letter iko na kitu inamaanisha. Sijui blessed, sijui nini, whatever, nini, ilikuwa ndefu sana.
Yeah, yeah.
So tulikuwa na kadem. Kuna time by then ndio nikarealize group, cooperate group si mchezo, cooperate group si jokes.
Yeah, yeah. Yeah.
Kuna kadem fulani hapo karibu katupiganisha.
Yeah.
Kwa group tu, na ni group ya muziki.
Oh,
Na sio mnaimba neno.
mlienda me wase kadhaa wamemnoki ama?
Ni of course ni anawapiganisha. Nasikia oh anapenda huyu, oh sijui anapenda huyu, oh nini. Kumbe manzeni kuwagonganisha na wagonganisha vichwa.
Yeah, yeah. Oh, so mko mnataka kushikana mashati juu yake.
Of course.
Yeah, oh. Mlikuwa members walikuwa wangapi?
Watatu.
Mlikuwa watatu. Two boys, one girl.
Yeah. Oh, waine. Tulikuwa waine. Three boys, one girl.
Wow. Yeah.
Ati wow.
Yeah, si ndio? 'Cause ni kitu nishaisema, mwaga fan bigi sana wa hii group inaitwa ni Elani. But kuna time kuwa na joke like such groups, there's always one person who's in love with another person.
Yes. Haikosi, haikosangi.
Haikosagi. Na hiyo ndio waharibugi ngoma.
Bedhe mkishaleta mapenzi ndani, kwisha.
Yeah. Yeah.
Hakuna mahali mtaenda.
Yeah.
Na ndio nasemanga hata dem mwenye unafanya naye kazi, acha akuwe workmate.
Yeah, yeah.
Cause time yenye utajaribu ulale na huyo msichana, kwisha nyinyi.
Ndio utakubali.
Atakuwa anaona vitu, atakuwa yeye kwanza atakuwa na expect to deal na yeye sijui aje.
Yeah. So hii Basham, so ni wewe ndio alikuwa anamwambia nyinyi wote watatu amwanuki ude moja.
Of course alikuwa anacheza na wawili.
Yeah. Wewe ni moja wao na mzee mwingine. Oh, okay. So wewe ndio karibu mshikane mashati.
Of course.
Oh. Lakini pia nini, Ian alikuwaga kwaya. Bado I think uko kwaya bado ama?
Yeah.
Yeah.
Oh, uko kwaya? Kwaya ya kanisa.
Yeah.
Oh.
Hiyo kanisa ito?
Anglican.
Yeah.
UCK, yeah.
Anaijua, lazima kuwa anaijua.
SK, of course, hiyo lazima naijua.
Of course, ya Gathiga, yeah. Yeah.
Yeah. So siku moja ukimuona ujue tu ni yeah, anaweza
Lazima naijua.
Yeah.
Si hatujachana sana.
tokea na
Pia mimi ni member wa praise and worship. Sasa kwao wanaita kwaya.
yeah, yeah. Yeah. Oh.
Wewe ni church gani?
Deliverance.
Okay.
Unajua pale iko?
Gani?
Deliverance Church Kabete. Deliverance Church ni mingi. Nyinyi Mwafreeka, Deliverance Church ni kanisa mingi.
Yeah.
Ni mingi, yeah.
Asi nilikuwa nafikiria hapo Kabete ni moja ile Ian anaweza jua.
Si moja. Si moja.
Yeah.
Kabete the town. Oh, okay. Oh, sawa. Iko tu after Kampo.
Hapo ukikuja ni kama unaenda Wangige.
Oh, ah, sawa.
Hapo ndio mi ushiriki. Mi ni member huko.
Yeah.
Unasikia venye nimetumia jina ngumu, shiriki.
Shiriki, mimi naona.
Kushiriki.
Oh. Na una chapaje your balance like ya hauishi karibu na church saizi, si ndio?
Siishi karibu na church.
Yeah. So unachapaje your balance?
I think ni penye niligrowia, cause nikiwa high school, nilianza kuimba nikiwa primo, but nikiwa high school ndio ulipata tunjia tulianza kufunguka.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
So ukiwa under church, unapata unaitwa makanisa kuperform na ni kazi.
Yeah.
Unapata unapata tu events tu ukiwa under church. So I think nikaamua, acha nibaki hapa.
Yeah. Oh, okay.
Hata kuna time nilikuwa leader, nimelead my youth sana, nilikuwa organizing sec wa over 115 churches.